Hapa hapa hapa. Dakika 5 jamani, tuna dakika 5.
Sasa hapa na nani nyingine?
Tasi washe wewe. Peni taa mtu ashike. Sogea mbele basi hizo maswali.
Okay.
Sana.
Asante sana.
Tumekuona umependeza sana siku ya leo.
Asante, nashukuru sana.
Umependeza sana.
Nashukuru sana. Sana sana sana, asante.
Mama, nani leo amekuvalisha leo mpaka umekuwa na muonekano wa hivi leo?
Nimevalishwa na Lucy Fashion.
Ya kuwa mrembo.
Mimi ni kujitunza tu maisha yangu ya rohoni na mwilini na kujipa amani.
Ndio, ndio. Unatimiza miaka 20 ya huduma yako.
Ndio.
Unawaambia nini Watanzania?
Ninachotaka kuambia Watanzania ni hivi, kila jambo linawezekana kwa Mungu.
Ndio, ndio.
Kwamba ukiamua unaweza.
Ndio, ndio.
Mungu anahitaji nia ya ndani ya moyo wako.
Ndio.
Si katika huduma tu hivi, lakini pia katika kila kazi.
Ndio.
Kwanza kuamini kwamba yuko Mungu, la pili kuamini kwamba unaweza, la tatu bidii, uvumilivu na ustahimilivu.
Ndio. Ndio, ndio. Leo Watanzania wategemee nini?
Ndio. Watanzania, mimi hapa sina hata mambo mengi.
Ndio.
Kama unavyojua nikija hapa nimekuja kufanya nini, unalifahamu. Lakini watakachotegemea sana sana kingine ni kusikia nyimbo zangu zile za kwanza za zamani.
Zile za zamani zile.
Maana natimiza miaka 20. Ile nakuuliza shetani, umepata wapi mamlaka ya kukamata akili za hizo lazima tutaimba kwa sababu ndo zimenifikisha, zinagusa watu wengi, ndio mwanzo wa huduma yangu, ndio hicho ambacho nitasimamia sana.
Yeah. Wow. Ah, kwa kweli. Na zinagusa watu wengi sana. Ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Umekuwa na mabadiliko makubwa kiasi cha kwamba yani Watanzania wengi wanajivunia wewe.
Utukufu na heshima namrudishia Mungu, lakini washukuru wa Tanzania kwa sababu wao ndio wamekuwa mchango mkubwa sana wa mimi kufika hapa nilipo. Watu wanasema kwamba nabii hapati heshima kwao. Ukweli haya mambo yamebadilika kwangu kwa sababu nimepata heshima kwetu kuliko kitu chochote. Ninyi mashahidi wa kwanza, watu wangu wamenipenda, wamenibeba, wameniombea Watanzania mpaka nimefika hapa nilipo na mpaka leo wameendelea kuwa pamoja na mimi.
Ndio. Ni kweli. Na tunaona watu wamekuwa ni wengi kiasi kwamba yani mpaka huko barabarani wako huko nje na ndani kunaonekana kumejaa kiasi kwamba yani watu wanatamani waingie wamuone Rose Muhando. Unajisikiaje?
Namshukuru Mungu na namrudishia heshima, na ninachoshukuru kwamba sijui niwaambie nini watu, hata nasikia nakosa la kusema. Niseme tu watu wote waliohudhuria hapa tulipo Mlimani City na wale ambao wako nyumbani ambao wameshindwa kuja kwa namna moja au nyingine kwa sababu tofauti, mimi nashukuru sana kuona jopo la watu, na hapa ndipo ilipodhihirisha upendo kwamba tunapendwa. Yaani tunapendwa nyumbani. Unajua kupendwa nyumbani ni raha sana. Kwa hiyo mimi najua kabisa ninapendwa nyumbani, hiyo ndio furaha yangu. Yeah.
Wasanii ambao ni wa Injili ambao leo wamealikwa hapa wamekuja ni wengi sana na wengi wameitikia.
Ndio. Ndio.
Huu ushirikiano na namna ambavyo mmeapproach mpaka wamekubali, urahisi wake ulikuwa ni nini hasa? Kwa nini imekuwa ni vyepesi sana kwenye gospel tofauti na sehemu zingine?
Aha. Kwenye gospel imekuwa rahisi kwa sababu sisi tunasoma Biblia moja. Tunasimama kwenye imani moja. Kusudi na nia yetu ni moja, kujenga ufalme wa Mungu. Mwingine akiwa kichwa, mwingine anakuwa mkono, mwingine sikio, mwingine miguu ya kukimbilia. Kwa kila mmoja ni kiungo cha mwenzake katika Kristo. Na ndio maana tulipowaambia wakasema tunakuja. Mdomo ukasema, masikio akasema dada tunakuja. Kwa hiyo wakaja, tulipoambia hawakukataa. Kama unavyoona wamekuja kutusupport, wamekuja kutusaidia. Lakini pia unaona wengine katika miaka 20 sisi tulipoanza, wengine walikuwa bado wadogo, ambao unaona ni waimbaji sasa hivi kama kina Joel Lwaga na wengine walikuwa vijana wadogo sana. Kwa hiyo sisi tuliposimama wanapenda nao wajifunze, mbona tumefika mpaka miaka 20 hii? Mbona Rose amefika mpaka 20? Kwa nini nishindwe? Na sisi tuko hapa kwa miaka 20 hii. Nimetamani pia ninapoona niwatie moyo kwamba kila jambo linawezekana, hata kama watapitia kwenye nini, kupitia kwangu wanaweza wakajifunza mambo mengi sana.
Sasa Madam Rose, toka tunazindua Giraffe Hotel pale siku zile na kuanza kampeni kuelekea mtoko wa Pasaka, mmekuwa na ushirikiano mkubwa sana na Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi.
Yes. Ndio.
Ushirikiano wake mpaka kutimiza siku ya leo unajisikiaje?
Sisi kwa kweli tunashukuru kwa sababu, ngoja nikwambie, mtu mmoja akiona kitu fulani kina maana, mtu akikuona wewe una thamani, akwambie nini, yani useme nini na mtu amekuthamini. Kwa tunashukuru hata kwa ile thamani aliyotuonyesha. Mungu ambariki mno mno.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.